Najua sina jema kwako. Automatically ukishaiona sura yangu ni kwanza kunitukana, na hasa ikiwa nitakuwa nachambua moja kitu kinachoweza kuwa kimefanywa na mtu. Lakini mara kadhaa nimewahi kukwambia ya kwamba hata kwenye Biblia tunachambua ni watu, na hasa tunachagua visa au mtu mwenye ushawishi zaidi, aidha ushawishi chanya ama ushawishi hasi. Swali langu ni hili kwamba je, Mungu anachotaka ni sadaka, watu walete vitu au hata wasilete chochote, ila walete matendo mema au waache kufanya mabaya katika jamii? Watu wanapokuja kanisani, mtu anapokuja kanisani kabisa, ambacho Mungu anakihitaji alete sadaka, aje na sadaka, au mtu aje kanisani aje na moyo uliopondeka, ulio tayari kuacha maovu. Haya, hivi sadaka ambayo Mungu ndio huipokea kabisa, yani anayoitaka kwa mwanadamu ni ipi? Sasa najua jibu la wote la wengi wenu la mapema ni kwamba vyote, anataka sadaka kwanza. Anyway, asante kwa hayo. Hebu twende tuyatazame maandiko haya, ndipo baadaye tumsikilize mhubiri ambaye bila shaka unaweza usitake azungumziwe, na hata akazungumziwa basi asifiwe tu. Lakini ukumbuke kwenye Biblia hatuwazungumzii watu kwa sababu tunawasifia tu. Wako waliofanya mabaya, tunazungumza mabaya yao. Wapo waliofanya vizuri na kuna maeneo wakafanya vibaya, tunazungumza mabaya na mazuri yao kwa namna ambavyo tunaweza tukayatumia kujifunza jambo. Haya, kwa majibu yako vyote, anachohitaji ni sadaka kwanza, anahitaji matendo kwanza. Hebu mimi nikusomee Biblia yenyewe inazungumzaje kwamba Mungu angetaka nini. Katika Hosea sura ya 5 mstari wa 6 inasema, watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamuona, amejitenga nao. Hosea sura ya 6 mstari wa 6 anasema, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Katika Amosi 5 mstari wa 21 na kuendelea anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mwanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Maana sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Hawa wanaambiwa kwa sababu ya matendo yao, kwamba kwa kweli kwa matendo machafu ya dhuluma ya ukahaba mnayoyafanya, niondoleeni, sitazikubali sadaka zenu. Nije kwenye Agano Jipya. Yesu mwenyewe sasa, Yesu mwenyewe katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Twende, Yesu mwenyewe alimtolea Mungu sadaka ya aina gani? Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua. Alitoa sadaka ya aina gani? Maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alitoa shilingi ngapi? Milioni ngapi? Anyway, sijapinga watu kutoa sadaka, isipokuwa mimi nilivyojaribu kuishi, ambavyo nahisi ni moja kati ya wanadamu wamebarikiwa sana duniani. Mimi kwa kweli sioni sababu ya watu kutoa sadaka wakati matendo yao ni maovu, ni mabaya, na wakati mwingi huwa nazuia watu wasitoe sadaka mpaka waone kama wana mioyo ya ibada, kwa sababu Mungu hapokei rushwa.
Mungu abadili laana mapigo, hasira yake kwa sababu ya pesa anaweza kutoa mtu. Sasa baada ya kusema haya, tuwasikize wakubwa. Tuwasikize wakubwa. Bila shaka najua wenye naye mmeshanitukana, hakuna jema mnaloweza kusikia kupokea kutoka kwangu, lakini acha nitimize wajibu wangu, kwa sababu duniani tunapita na kila mmoja atalipwa sawasawa na alivyotimiza wajibu wa kuishi kwake. Na mimi huu ndio wajibu. Unachambua watu, hata kwenye Biblia tunachambua ni watu waliochambuana, waliosemana, walioonyana, waliokaripiana, na tunatafuta visa vinavyovutia zaidi. Tunatafuta kakipande kanakobeba maana nzima ya moyo wa mtu. Hatusomagi Biblia yote kwenye kisa chote, lakini una haki ya kwenda kutukana. Mimi nitaka tu kujulisha hayo. Utakapokuwa unatukana, lakini pia utakuwa unaendelea kufahamu na hayo nayo yamo. Tumsikize bwana mkubwa.
Nataka muelewe, ibada sio kukaa hapa hivi.
I want you to understand. Worship is not sitting here like worship is your offering.
Ibada ni ile sadaka. Ndio maana huwezi kwenda kanisani ukikutana na mtu anakuambia hapa hatuna sadaka, hatutoi sadaka hapa kwetu, maana yake hatuna ibada.
That's why you cannot go to church. If you find somebody tells you here there is no offering, we are not giving offering here, it means we don't.
Wakisema hapa,
If they say here,
unajua kuna watu wanafikiri ukisema hakuna sadaka watu watakuja wengi.
there are people they think when you say there is no offering, many people they say here there is no offering.
Unasema hapa hatuna sadaka, tafsiri yake rahisi, hapa hatuna ibada.
The very simple meaning, it means here we are not worshiping.
Ibada na sadaka ni kitu kimoja, zinaenda pamoja.
Worship and offering is one thing. They go along.
Unapotoa sadaka yako, haleluya, unafanya ibada.
When you give your offering, hallelujah, you are worshiping.